Tuko na mtumishi wa Mungu Mchungaji Pastor Bedon Dickson, na tunaendelea kupiga story, na hizo tulikuwa tunagusia story za upande wa kitabu chake alichoandika cha namna ambavyo walimfanya mabinti wa kanisani. Natamani tuingie kwenye upande wa huduma sasa, ambapo sasa hivi ni mtumishi wa Mungu mchungaji kutoka Morogoro. Kanisa lako, very interesting story kuhusu kanisa. Kwanza kwa nini, kwa sababu moja ya story ambayo nimesikia ni kuhusu kanisa lako kuwa katikati ya Danguro.
Danguro. Yeah.
Kwa nini? Maono na vision ilikuwa ni nini?
Kitu cha kushangaza kwanza mimi na sasa kuna story mimi nitaifanya, lakini kwanza mimi nawapenda makahaba. Unaelewa, I love prostitutes. Hiyo kitu cha kwanza. Yaani ninawapenda wale watu. Na mzigo nao, yani na mzigo nao. Umeelewa? Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Sasa kipande cha ulimwengu ambacho mimi nakipenda ni kipande cha makahaba. Okay? Yani I just love them. Na naamini kwamba wanachokosa ni upendo wa Mungu. Wakiupata upendo wa Mungu wanaacha ukahaba. That's what I believe. So ukiacha kanisa, nimekuwa na mission hizo toka mwaka 2017. Na kaa nao, nazungumza, na washauri, na waombea hata kabla sijawa mchungaji. So nikawa na ndoto zangu kwamba siku moja nitakuwa na huduma maalum ambayo inawafikia makahaba. Unaelewa, watu ambao wanajiuza. Hiyo jambo la kwanza. Jambo la pili, sisi Mungu ametuita, kanisa letu linaitwa Central Light Assembly. Mungu ametuita kuweka kanisa katikati ya mji wa Morogoro, kwa sababu katikati ya mji wa Morogoro hamna kanisa. Yaani ukikaa katikati ya mji wa Morogoro ukatembea kilomita 1, ukachora radius ya kilomita 1, alafu ukazunguka hivi, ndani ya hiyo eneo kuna misikiti 7, hamna kanisa hata moja. So Mungu alisema na baba yangu wa kiroho Dr. Barnabas Weston Ntakambare, ambaye ni askofu mkuu wa TAG.
TG.
Najua bado utaniuliza kwa nini sasa nitoka TAG. Tutaongea kuhusu hiyo pia. Kwamba inamuuma yeye kwamba pale katikati ya mji hamna kanisa. So akapanda kanisa, baadaye haikwenda vizuri. Mimi sasa nikajiambia kwamba sasa nimefanya naye kazi, hiyo nikwambia nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa chini yake kama mtendakazi pale. Kwa hiyo nilikuwa namsikia anasema, mimi nikaichukua nikasema mimi nitapanda kanisa katikati ya mji. So kabla sijaenda Bible school nikamwambia nataka nipande kanisa pale, akasema nenda Bible school kwanza. That was 2018. Nikaenda Bible school 2019 nikamaliza, nikaanza kanisa. Kwa nikaanzia kwenye hoteli. Lakini sasa ukiwa kwenye hoteli tukajiuliza kwamba hatuwezi kupanga miaka yote, lazima tununue eneo katikati ya mji alafu tujenge kanisa kubwa la maono yetu kama watu 15 hivi. Kwa hiyo tukaona ni wapi hapa katikati ya mji tunaweza tukapata eneo la kutosha hilo kanisa. Sasa katikati ya mji maeneo mengi yanamilikiwa na serikali na banks na masoko, lakini pale kuna eneo tuliliona ambayo inamilikiwa na watu binafsi ambao inaweza katupa hiyo space ya kujenga hilo kanisa. Na kwa bahati nzuri lile eneo ni Danguro. No, kuna loji 7. Hizo loji 7 zote zimechukuliwa na makahaba wanajiuza pale. Na baa ziko 4 pale. Na mimi napenda, unaona, makahaba. Please naomba msinielewe vizuri, sema napenda makahaba ni kwamba yani ni kwamba na mzigo nao, yani na mzigo nao, na you'll be surprised kwamba pia utajiuliza nawezaje kukaa nao.
Mzigo huduma.
Yani wale ni kama mimi wagonjwa wangu. Unaelewa? So yani mahusiano yangu hata leo hii kuna mtu mmoja pale na mtoto wake amemaliza graduation ameniomba mchango, hivi nikitoka hapa nitamtumia. Unaona? Ni kama watoto wangu, yani they are my sisters, they are my children, niita mchungaji, they are my friends. Yani mahusiano yangu mimi na wale watu hata kushangaza ukifika pale ukafikiri sijaokoka. Na namshukuru Mungu sana amenipa mke ambaye anaelewa hiyo kitu. Kuna vitu vingi nikisema hapo kwamba nafanya na wale watu, unaweza ukatilia shaka wokovu wangu, lakini they are my friends, naongea nao vitu vingi. Sometimes kuna kipindi fulani kuna mtu alipata ajali, walikuwa pale kuna club pale, so alipigwa na chupa, yeye anapita, mimi nikamuona, nikamuita, akaja kanisani. Mimi sio daktari, lakini nikasema kabla hujaenda tupeleke hospitali nitakupa huduma ya kwanza.
Nikaenda nikanunua gloves, nikanunua dawa, nikasafisha safisha, nikamnesi kidonda chake, nikamwambia nenda kalale. Akiwa na nguo zake zile za kikahaba safi tu. Ni rafiki yangu mpaka leo yupo. Hajaokoka bado lakini yuko pale. Huwezi kumwambia kitu kuhusu mimi. Unaelewa? Vitu kama hivyo. Mwingine amejifungua mtoto, ninaenda chumbani kwake, namuombea yule mtoto, namweka wakfu mtoto wake. Unaelewa? Yeah, namwambia kanisa tufanye kitu, tunafanya kitu kama kanisa, tunampelekea vitu, hivyo.
So far una muda gani tangu miaka
Miaka 2. Yeah, tulianza hapa mwaka 2023 tarehe 7 mwezi wa 5 2023.
Tangu umeanza na umeniambia una miaka 2 pale, kuna impact yoyote wameshaokoka?
Yes.
Kuna ambao wanakuja kanisani?
Yeah, impact ipo kubwa sana, kubwa. Watu wanaokoka, kwa maana wale mabinti wanaokoka. Tunao kadhaa wameokoka, wameacha na tunawafuatilia. Na tulikuwa tunapata mashoga watatu waliokoka, wawili wamerudi nyuma, mmoja anaendelea mpaka sasa tunamwamini Mungu ataoa hivi karibuni. Lakini pia kuna vijana wale ambao wanavuta bangi, wako na addiction mbalimbali, vingasti wako pale pia, pia wanaokoka pia. Kwa tunamshukuru Mungu. Lakini pia kuna wale ambao hawajaokoka lakini wanakuja kanisani kama kushiriki ibada, au wapo pia. Yeah, wanakuja kanisani, mtu anakuja kanisani. Kwa kuwa sasa kanisa liko, yani kanisa lilivyo sio kwamba liko karibu na Danguro, yani liko ndani ya Danguro. So nyuma tunazungukwa na, tuko nyuma, yani nyuma kwa mfano madhabahu tunapakana na night club ambayo baada night club ni jengo moja. Kwa kuna lodge ambao wanafanyia hayo mambo, kuna night club afu kuna kanisa ambayo ilikuwa bar, kanisa lilikuwa bar. Kwa unapokuja kanisani unawakuta wamekaa hivi barabarani. Upande huu kuna lodge, upande wa nyuma kuna lodge. So tumezungukwa na hizo lodges. So huwezi kufika kanisani mpaka ukutane na hao makundi yote matatu ya watu. Kwa maana utakutana na makahaba, utakutana na wasela pale wanafanya mambo yao, na utakutana na mashoga pia.
Ambapo kwa mfano kati ya kitu ambacho mimi kinaniumiza ni hawa mashoga. Nini labda mkiongea nao mkiwauliza, nini inakuwa sababu kubwa inayofanya wanaelekea wanafanya hivi vitu?
Sasa sababu kwa nini wanakuwa mashoga au kwa nini wanajiuza? Kwa sababu kuna mashoga ambao hawajiuzi na kuna mashoga ambao wanajiuza. Sasa hivi
Okay, hebu tuanze, kwa nini wanakuwa mashoga?
mashoga wanakuwa mashoga kwa sasa kuna sababu ambayo wanasema wao, lakini kuna sababu ambayo ni mimi nime notice. Wanaosema wao ni kwamba ni genetic makeup, kwamba wao wamejikuta wana attraction zaidi kwa wanaume kuliko kwa wanawake. Yaani mtu anajisikia zaidi mwanamke kuliko anavyojisikia kwa mwanaume. Hiyo ya kwanza. Kile cha ya pili, sababu ya pili ambayo naweza nikaisema kwa maana ya logical reason ni kwamba ni malezi mabaya. Malezi kwa maana kwamba mazingira wazazi na marafiki, makundi. Kwa sababu kitu cha kushangaza sana ni kwamba wale mashoga ya pale wako wa aina mbili. Kuna wale mashoga ambao wanavaa kama wanawake kabisa na hata ukiongea kama hujamuona utajua ni mwanamke. Lakini wale ambao wanavaa kiume kabisa ni mpaka uambiwe kwamba ni shoga na unajua kama ni shoga. You understand that? Lakini wote wameathiriwa na malezi. Lakini upande mkubwa zaidi ni kwamba ni hiyo ni spiritual attack, ni shambulizi la kiroho ambalo sasa linakuja kuua familia, linaua next generation, kwa sababu akishakuwa shoga maana yake hawezi kuzaa wala hawezi kuolewa. Hii ndio changamoto kubwa. Ni wengi ni kwa sababu hiyo. Lakini kwa nini sasa wanajiuza? Hakuna mwanamke ambaye anaanza kujiuza kama kujiuza. Ni kwamba anakuwa na mahusiano na mtu, alafu yule mtu anamhudumia. Wakiachana, inabidi kwa sababu amezoea kuishi kwa kutegemea kupewa fedha. Wakiachana, inabidi atafute mwingine. Hasa mwisho wa siku, mwanaume akiwa kwenye mahusiano na mtu ambaye msingi wake ni fedha peke yake, hawekezi hisia, hawekezi moyo wake pale. So mwanaume kwa kuwa ashazoea kupata fedha kwa njia hiyo, anaamua sasa baada ya kuwa na mtu mmoja, naweza kupata watu tofauti tofauti. Wengi wanaanzia hapo. Hakuna mwanamke ambaye anaanza tu kujiuza sema mimi naanza kujiuza, hapana. Ni wachache sana. Labda huko Marekani huko ambako ni kama kazi. Lakini kwa wale wa pale ni wengi, they were good people, baadaye akawa na mahusiano akaachika. Na mwingine alikuwa na familia, anaachia watoto watatu, wanne, watano, hivyo. Sasa katika kumudu maisha ndo anajikuta ameingia hapo. Kitu kingine ambacho kinafanya wengi wajiuze ni kwamba kwa sasa nikisema hii sio na promote biashara, ni kwamba wanapata hela nyingi.
Yani moja kati ya eneo ambalo linawaingizia huku duniani, moja kati ya industry ambayo ina fedha nyingi ni industry hiyo ya mapenzi na ngono, kwa sababu you can imagine, kwa mfano kwa pale mtu anaweza kalaza, I'm sorry, sio kama natangaza biashara, lakini nataka uwe realistic. Mtu anaweza kuwa yuko pale anajiuza, anacheza mchezo wa 25 kwa siku, analipa chumba kila siku shilingi 10,000 ambao kwa mwezi ni 30,000 single room. Na maanake wanaume wanakuja hapo chumbani kwake ndo wanafanyia shughuli zao hapo, alafu ana familia anaisupport nyumbani. So kuna mmoja anaongea naye anasema kwa nini najiuza, ananiambia kwa sababu nimeolewa nikaachika na nimekaa kwenye ndoa zaidi ya miaka 10 na nikaona kwenye hiyo ndoa sijaachieve chochote na wazazi wangu ni wazee wanakufa, sijajengea hata nyumba. Kwa hiyo nikaona nifanye kazi ambayo itaniingizia pesa kidogo. Na amefika pale ana miezi miwili, ana wiki 3. Anasema nimekaa hapa wiki 3, nimeshamwaga tofali nyumbani za kujenga nyumba. Kwa anasema mimi nitaacha nikimaliza nyumba ya wazazi. Sasa wewe ni kazi gani ambayo unaifanya kwa wiki 3 unajenga nyumba ya vyumba 4? Ameshaweka msingi, sasa anapandisha. Unaelewa? In 3 weeks. So inawalipa. Sasa na hiyo ndio changamoto kubwa ambayo niko nayo mimi kwenye huduma yangu, kwamba unaongea na watu wako tayari kuokoka, lakini sasa wataishije baada ya hapo? Unaelewa? Kwa sababu mwisho wa siku kuna vitu nitakusimulia Favi vinaumiza. Ni sometimes ni hivi sasa hivi nimeacha kulia kwa sababu nimeanza kuzoea, lakini zamani nilikuwa nalia sana. Mtu anakuja sasa, "Pastor, leo sijapata kitu, lakini na mtoto wangu anasoma udaktari, unaona, anasoma diploma, ameniomba hela, siku ya pili sijamtumia kitu chochote. Usinipe nyinyi, mimi mtu mzima, naomba mtumie." Kwa ananipa namba vijana wake natuma. Mwingine anakuja sasa, "Pastor, mtoto wangu anaumwa, sawa, nisaidie." Na unafanya. Sasa unajiuliza mtu akiokoka ataishije? Kwa sababu hizi kazi za kawaida, biashara za kawaida hizi, mpaka ianze kuingizia faida ni mpaka uweze kuifanya kwa muda na kuvumilia. Na mtu ameshazoea kuingiza hela 80,000, 70,000. Kwa mfano kwa mtu kwa siku mfano, kama mtu labda mtu ana mwanaume mmoja ana 5,000, kwa siku anapata wanaume 40. Sometimes zamani wakati tunafika pale mtu anapiga mpaka wanaume 80 kwa siku. 80 kabisa. Na mimi nilikuwa siamini. Unajua nikwambia wanaume 40, 80 kwa siku, nilikuwa siamini. Siku moja kwa dada moja alikuwa ameokoka. Ameokoka usiku kwenye saa 7 hivi. Sasa saa 5 hivi. Baada ya kuokoka tukamwambia bwana, inabidi usilale hapa leo. Azidi kumsimamia. Ikabidi nichukue vijana wangu twende chumbani kwake, tukachukue nguo zake kwanza, vyo tumhamishe. Wakati sasa mimi tumekaa hapa nje, anasema naomba mkae nje kwa vitu vingi vile vya ajabu, sio vizuri mchungaji ukaona. Nimekaa pale nje. Sasa rooms ziko hivi zinapakana. Yaani nimekaa pale, nimekaa kama dakika 15. Nikamwona mtu, yani literally kwa macho yangu anaingiza wanaume watatu in less than 15 minutes. So mtu akikwambia kwa siku amepata wanaume 80, it's possible. It's possible. Sasa napata hela, napata 400,000, napata 300,000. Na ikifika saa 7 usiku, saa 7 anaenda kulala. So anatafuta mtu wa kwenda kulala, maana ana sleep over. Huyo achaji bei ya kawaida. Kwa anampa, na hii ninavyosema, nasema hivi pia ili mamlaka ambazo zinahusika na mambo sielewe kwamba watu sio wapumbavu wakajiuza, ni kwamba wanapata hela nzuri. Kwa siku anapata mtu labda mtu analala, huyo anamkubali na 60,000 kwa kule Morogoro 60,000, 50,000 analala. Sasa moja nikusikitishe kidogo. Kati ya huko saa 6 saa 7 hivi nimetoka saa 7 usiku na tunatoka tunafanya maombi bara nje. Nikawa nafanya maombi, nafanya maombi, jamaa mmoja akaniona. Akasema wewe njoo hapa. Nikaenda. Yule binti yule ananifahamu. Mimi ni mchungaji. Sasa mchungaji umwache. Mchungaji gani sasa hivi bwana? Jana nilikunywa pombe. Amekunywa. Kaambia mimi ni mchungaji. Kanisa liko hapa. Sema kweli mchungaji? Siamini kama sema njoo kanisa. Akaingia kanisa, akaliona kanisa. Yule jamaa ni mwanajeshi, akajisikia vibaya sana. Akasema nisamehe, ufoke. Na mimi ni mtu wa Mungu. Akaanza kulia. Kulia sana. Nikamwambia piga magoti, nikamwombea, nikamwomba sasa akaokoka. Sasa alikuwa bado, alikuwa ndo yule dada ndo amepata mteja wa kulala kulala, unaona? Unaona?
Alivyoombewa.
Yule jamaa ameombewa. Nikasema sasa pastor, nishauri nifanyaje? Yule mwanamke na hela yake hapa tulikubaliana shilingi 60,000. Sawa. Na pombe zangu hapa. Nikamwambia si una mke wako eh? Kaniunganisha na mke wake nikaongea naye. Nikamwambia acha pombe zako hapa, tutazitupa.
Hii mlango, unaona mlango wa kutokea, usirudi nyuma, nenda mbele. Usirudi nyuma. Alikuwa amepaki gari yake somewhere, nikasema kachukue gari, unaweza kuendesha? Sasa naweza, kachukue gari kabisa, nenda nyumbani, kimbia usije hapa. Yule dada alikasirika sana. Unaona, kwa hiyo ni unapomwambia mtu aokoke, hayuko tayari kuokoka, lakini ataishije baada ya pale? Ndio changamoto. Bado ndo hapo ambapo mimi nimestuck, kwa sababu ilifika mahali nilikuwa tulikuwa nashuhudia, tumeacha kushuhudia sasa hivi.
Ila kwa hiyo wale wanavyofanya biashara Jumapili wanakuja kanisani?
Wanakuja, wanakuja. Sio wote lakini wanakuja. Ila siku ambao wanakuja almost wote ni siku ya mkesha mwaka mpya. Siku ya mkesha mwaka mpya wanakuja almost wote. Wanakuja wanavaa madera yao pale, yaani wanaacha saa sita, ikifika saa 5:55 wanaingia ndani, wanavaa madira yale, wanajifunga, wanakuja, wanapita mbele, wanaomba, wanatoa sadaka na mimi nachukua hiyo sadaka.
Kwa hiyo unakulaga yale.
Au haleluya, nakula, nachukua mape, ya nakula sadaka, nakula. Hiyo ni mkweli, sadaka nakula. Nakula sadaka za aina mbalimbali. Kuna sadaka ambazo mtu analeta kanisani anatoa, hiyo inaingia kwenye mfuko wa kanisa kama kawaida. Lakini kuna sadaka mtu anakupa. Na tukihubiri pale nje tunaweka kikapu, anatoa sadaka. Lakini kuna mtu anasema tu, "Pastor, chakula cha pastor nitalipia." Kwa hiyo sadaka hizi nakula, namshukuru Mungu.
Okay.
Na siwezi kukataa kwa sababu kwa nini nikatae? Maana nikikataa sadaka nimemkataa yeye na nimekuja kwa ajili yake ta. Yeah.
Okay. Labda kwenye kitu kikubwa kabisa ambacho umejifunza baada ya kukaa na hawa watu, kuwasikiliza, kuongea nao, kuwachunga, kuwahudumia, ambacho bila shaka huku nje watu wanawachukulia very negative. Kuna namna ambavyo jamii inawaona, kuna namna watu wanawachukulia, kuna namna watu hawakubali. Lakini wewe katika kukaa nao, kuwafundisha, kuzungumza nao, kitu gani kikubwa ambacho umejifunza kwa watu ambacho labda ni cha tofauti watu huku nje hawakioni?
Kitu ambacho watu wengi hawakioni ni kwamba ile kazi ni ngumu sana. Ni ngumu sana kwa mpaka mtu amefanya ni kwamba amefika mwisho wa akili zake. Ni ngumu. It's very hard. It's very hard. Mengine nimekuambia siwezi kusema hapo sababu wale naongea nao they will tell me. Kuna mtu aliuawa pale akiwa anajiuza. What did they do ni kwamba mtu anaingia kule ndani, unafunga mlango, just two of you. Mtu analipia fedha kwa sababu anatoa hela kwanza. Alafu kishalipia fedha anatembea naye, kishatembea naye anamkaba, "Rudisha fedha yangu." Sasa kuna mmoja alimkaba alikizidisha, unaona. Akashangaa binti, sababu wengine ni wengi ni wagonjwa. So akashikwa pale akafa. Akajua sasa hatujui hata naye alimuua kwa sababu amefunga mlango, hatujua ni mteja kama kawaida ameondoka amemaliza huduma na anatoka kwanza mwanaume yule anabaki. Kwa hatujui kama amekaba au amekufa, kumbe amekaba shirikani, baada ya muda fulani mtu amekufa. You understand? So it's very hard. So kuna kitu wanafanyaga hii kama protective means, wanakuwa na mwanaume wake mwingine anaitwa kinyasti. Huyu mwanaume afanye kazi yote, kazi yake ni kumridhisha huyu na kumlinda. Kumlinda asiibiwe na kumlinda asilewe kupita kiasi. Maana pale kuna watu pia wanaitwa wala mizoga. Wala mizoga ni wale ambao hawezi kulipia ile fedha, lakini si ni mwanaume na hisia zake, so anasubiri alewe. Akilewa anavuta tu hivi anaweka pembeni anaendelea naye. Sasa kwa yule mwanamke anakuwa na kinyasti wake, anakuwa na mwanaume ambaye mwanaume hafanyi kazi yote, yaani anamlipa, anamvisha, anamlisha. Kazi yake ni hiyo, kumlinda, kumridhisha na kumwangalia si yaani kwa focus kwenye kazi. Na surprisingly kuna watu wana waume zao wanakuja hapa, mwanaume anamleta mwanamke wake pale, akimaliza kujiuza jioni anamchukua anamrudisha nyumbani.
Na kweli that's very surprising.
Yeah, namjua, nikisema nitaje jina kuna mmoja anamjua. Kuna mmoja anakuja, Yesu anakuja kanisani je. Anakuja na kuna juzi hapo kuna mmoja amefiwa na mtoto. Kwa sababu ni mtoto kanisani, mimi mchungaji nimeenda kuzika. Mtoto alipatikana pale. So yeah, nimeenda nimeendesha mazishi, nimezika hivyo. Yeah.
Okay, Mungu akubariki sana kwa sababu kwenye engo uliowaza na kwa kile ambacho unakifanya, sio watumishi wengi wa Mungu ambao wako bold kufanya, lakini pia wokovu na watu wengi wamekaa sana katika, wako very too judgmental, kunyoosha vidole, kuonyesha kwamba huyu mtu anafanya hivi, hawezi kukaa na sisi, kuwatenga. Na kwa hiyo kanisa lako hii mambo ya kutenga hii na hii taratibu ambayo tumeambiwa utatenga.
Na sasa hiyo ndio sababu mimi nimetoka wapi? TAG.
Okay.
Unanielewa? Yeah, yani kwa sababu tuliongea pia. Mimi nilianza kama TAG. Na TAG ni kanisa kubwa ambalo lina integrity yake na ni misingi yake. Niliona nitagombana nao.
Unaona, kwa sababu ya nature ya vision kwamba mimi kanisani kwangu sitengi, sitengi kabisa, sitengi yoyote, sitengi, unajua sitengi. Oh. Sasa sio watu wote wa pale ni makahaba, hapana, ni watu ambao ni sio makahaba, lakini ni watu ambao ndio wenye background tofauti tofauti. So unafanya kazi na taasisi ambayo ina kanuni zake na sheria zake. Sasa principle moja ya submission ni kwamba submission inataka total submission. Mimi nikisema nakuwa chini yako, inabidi nifuate kila kitu ambacho unakitaka.
It's okay.
Nikifanya tofauti nakuwa muasi. Sasa unaweza usinione nikifanya uasi, au unaweza uasi ule usio na madhara kwa maana ya moja kwa moja, lakini napanda mbegu. Uasi wote ni mbegu ambayo itakuja kuota kwangu baadaye. So nikaona no, kwa kuwa siwezi kuwa mwaminifu 100% kwenye hii taasisi ambayo imenilea, imenitengeneza, hivi nilivyo mimi ni TAG. Siwezi pia kuipa submission yangu 100%. So bora nitoke niweze kukimbiza maono kwa speed ambayo naweza.
Nilikuwa nashangaa ni kwa nini wachungaji wengi hasa vijana wa sasa wengi wanatoka TAG. Nafikiri kuna vitu ambavyo vinatakiwa vibadilike katika labda zile kanuni, miongozo ya TAG kwa ajili ya kuwapa pia vijana nafasi, kwa sababu vijana wengi tunaona wengi ambao wamebaki wakishika makanisa na wakiendesha, utasikia kijana anakuambia mimi baba yangu ni mchungaji wa TAG, nimelelewa TAG, ni mtoto wa TAG, askofu wangu ni mtoka mbali, lakini sasa hivi nimeamua kuwa na ministry yangu mwenyewe, ninasimama mwenyewe. Na wengi hawakubali au hawako tayari sana kuweka uwazi kwa nini wanatoka kuwa chini ya ule mwavuli wa TAG.
Ya, kwa sababu ya muda niseme hivi. Kwanza na ujumbe kwa ajili ya TAG, na ujumbe kwa ajili ya vijana.
Okay.
Kwanza TAG na makanisa mengine ya Kipentecost, ya Kiprotestant na mengine yasibadilike. Sawa. Ili kuendana na hii pressure ya vijana, kwa sababu ndo nature ya kanisa. Kanisa kwa asili yake ni kikundi cha harakati, sio taasisi ya kutulia hivi. Unaelewa? So kutakuwepo tu watu ambao hawariziki na mfumo wakitaka kutoka. Na ile ninachoweza kuwashauri ni kwamba wafanye kutoka iwe smooth, isiwe kitu cha kupambana. Mtu akitaka kutoka atoke na tusiwe na ugomvi naye. Kama mimi nilivyotoka. Mimi nimetoka juzi nilikuwa naongea na askofu wa jimbo, and we are friends. Nifuate utaratibu nikatoka vizuri. Sasa labda hata kama kuna kile cha kufanya ni kwamba waruhusu mtu kutoka kwa uhuru na iwe rahisi, lakini wasibadilike. Kwa sababu iko hivi, kanisa limepitia katika nyakati tofauti tofauti. Kuna kanisa la mitume la Apostolic Church, kuna kanisa la Roman Catholic, kuna Orthodox, alafu kaja Protestant, wakaja Pentecost, alafu na sisi ambayo tunaita Charismatic. Sisi Charismatic ni harakati. Sisi hatuwezi kukaa kwenye mfumo ambao uko defined, hatuwezi. Sasa kuna faida yake na kuna madhara yake mabaya. Sasa hao watu wa Pentecostals wakitufuata sisi, wakifuata sisi Charismatic, wataua kitu muhimu sana. Kwa sababu moja wapo ya kazi ya kanisa ni preserve imani. Unaelewa? So kuna misingi ambayo wako nayo inasaidia kulinda imani. Wakitufuata sisi huku tutawapoteza. Kwa sisi hatusomeki sana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ninashukuru kwamba tumeweza kuzungumza mambo mengi na tumepata vitu vingi pia na kusikia kutoka kwako. Umesema huo ni ujumbe kwa TAG, ujumbe kwa vijana, wachungaji?
Ujumbe kwa vijana ni iko hivi. Hamna mtu ambaye amejitengeneza mwenyewe. Nataka kwanza wakubali kwamba hicho wanachokifanya kama ni cha Mungu, tunamtumikia Mungu huyu mmoja. Hakuna taasisi ambayo haina mapungufu. Hamna, kwa sababu kila kazi ya binadamu na mapungufu yake. So usije unapotoka kwanza mwamini Mungu ambaye alikuita na semana na usijitilie shaka. Lakini namba mbili, unapotoka usitoke kwa sababu kuna shida ulikotoka. Utoke kwa sababu maono yako yana demand udongo tofauti na mazingira tofauti. Kwa sababu hiyo usichafue ulikotoka, usiwaseme vibaya, kwa sababu hata kwako pia watu watatoka. Umenielewa? So sio kama kwamba uta create dini perfect. Kwa sababu hata TAG yenyewe kuna sehemu imetoka. Kuna watu walikuwa makanisa mengine wakatoka wakafungua hiyo. EAGT tunasema imetoka. So usitoke afu kaanza kuchafua hali ya hewa. Jambo la tatu ni toka kwa utaratibu. Shirikisha baba yako, mlezi wako, ambaye najisikia hivi.
Na muache akuruhusu kutoka, kwa sababu sometimes kwenye kule kukuzuia ni ulinzi wako. Unaelewa? Njia mojawapo ambayo unaweza kuthibitisha Mungu, kwa sababu God is not the author of confusion. Mungu sio mwanzilishi wa machafuko. Kama Mungu amesema na wewe, atasema pia na baba yako. Na kama hajasema na baba yako, muombe Mungu aseme na baba yako. Sababu kuna muhimu sana unapotoa kufungua huduma ukapata baraka za watu waliokulea. Ndio kilichotokea kwangu mimi. Mimi niliwashirikisha kanisa mama, sasa mimi najisikia hivi moyoni, what do you say? Wakaniambia you can go, kwa sababu wananifahamu. Nikaambia hivyo karibu taratibu, nikaandika. So right now we are friends. Tunashirikiana, naenda kwenye kanisa langu mama, nawasiliana na watu wazee wangu, we are good. Na hivyo yani mambo mengine ni ya ndani sasa siwezi kusema, lakini we are good.
Sawa, nakushukuru sana Pastor Bedon.
Asante sana.
Nashukuru pia tumekuwa na wakati mzuri wa kuongea mengi, kuzungumza mengi, almost saa na nusu ambalo tumekaa mahali hapa kuweza kuzungumza vitu vingi. Naamini pia na wewe umejifunza vitu vingi, umefahamu vitu vingi, lakini pia kupitia mitandao ya kijamii Instagram, kule unaweza ukamuona kabisa Pastor Bedon, lakini pia Facebook, si ndio Pastor? Yes, Facebook pia unaweza ukamuona. Kanisa linaitwaje?
Central Light Assembly ama CLA, yes, na account Instagram inaitwa CLA Church Instagram.
Ina account? Okay.
Tunapatikana Morogoro mjini, katikati ya mji, eneo maarufu inaitwa Kaumba. Ukifika Morogoro sema Kaumba ni wapi, wanakupeleka, mtu yote anakupeleka. Yeah.
Nashukuru sana kwa muda wako. Naamini pia kuna vitu vingi ambavyo umejifunza siku ya leo. Mimi naitwa Favi, tukutane next time.